Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Shuruti Salah wa Arkaanuha wa Wajibatuha, na leo tumefikia katika shartu tasi, sharuti ya tisa, nayo ni an-niyya. Qala rahimahullah, asema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, wa qawluhu ash-shartu tasi' an-niyya, na kauli yake asema na sharti ya tisa ni nia. Wa mahalluha alqalbu, na mahali pake ni wapi? Moyoni. Watalaffudhu biha bid'atun, na kuitamka kwa ulimi ile nia, nawaitu usalli, asema ni bid'a, ni jambo ambalo kwamba ni la uzushi, halikuthubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wadalilu hadith, na dalili ya hadith, innamal a'malu binniyat, na dalili katika hadithi ni hii hapa, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote ni kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kwa kila mtu ni kile ambacho kwamba alichokusudia kukifanya. Sasa Sheikh Al-Badr anaelezea maneno haya ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, anasema an-niyatu fi salati wa ghairiha, nia katika swala na ibada nyingine zozote, minal ibadati, kutokamana na ibada zingine zote, shartun ni sharti. Yani kuweka nia katika swala na kuweka nia katika ibada nyingine zozote zile ni sharuti, ni sharti mtu aweke nini? Nia. Fala tasihhu salatu biduni niyatin, hivyo basi swala haiswihi, swala haikubaliwi bila ya kuwa na nia. Liqaulihi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, innamal a'malu binniyat, hakika matendo ni kwa nia. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hivyo ndo anasema wabiniyati yakunu tamyizu baina fardhin wa fardhi, na kwa kupitia nia ndipo panapokuwa tofauti na kubainisha kati ya faradhi hii na faradhi nyingine. Kwa mfano, ukiweka nia unatofautisha baina ya swala alfajiri na unatofautisha na swala dhuhuri, au swala dhuhuri na swala alasiri, yani baina ya swala hii ya faradhi na swala hii ya faradhi. Vile vile nia wa fardhin wa naflin, nia vile vile inatofautisha baina ya swala ya faradhi na swala ya sunna. Ikiwa leo mtu anaswali qablia sunna rak'atain kabla salati alfajri, hiyo nia yake ni kando ya sunna. Na vile vile inatofautisha baina ya nia ya swala ya faradhi, nayo kama ni swala ya salatul fajr raka mbili. Ndio Sheikh anasema waqad taqaddama an dhikri sharti niyati min shuruti alwudu, na tayari tumeshaeleza nyuma tulipokuwa tukitaja sharti ya nia katika masharti ya udhu, annahu ni kwamba la yajuzu talaffudhu linsani bima nawa, ni kwamba haijuzu kwa mtu kutamka kwa ulimi wake kile alichonuia katika moyo wake, illa isipokuwa fi manasikil hajj, isipokuwa katika haji peke yake ndio mtu anatamka kwa ulimi. Fayajuzu an yatalaffadha bima nawahu fayaqul, hivyo basi itampasa yeye wakati akiwa katika haji atamke kile ambacho kwamba alichokinuia kwa kusema, ima atasema labbaika umratan, ikiwa anafanya ibada ya umra peke yake atasema labbaika umratan, Au labbaika hajjan, au ikiwa pengine anafanya haji peke yake bila umra, atasema labbaika hajjan. Au labbaika umratan wa hajjan, au ikiwa anafanya zote mbili atasema labbaika umratan wa hajjan. Ndio hapa anasema kwamba nia katika ibadat kutamka ni katika haji peke yake, lakini katika ibada nyingine kama swala, saum, atalaffudhu bid'atun, ni kitendo ambacho hakikuthubutu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi ndugu Muislamu, mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.